Effect niweke. Umeona kwenye symphonic imeleta kazalaza kazuri. Kwenye delay kazi yake ni kuziba mfano ukiwa unapiga wimbo inakuwa inaendelea kusikika, kwa hiyo inaziba yale magepgep unayoweka. Lakini kwenye symphonic nimeona imelia vizuri kwa sauti hii niliyo set. Kila sauti ina. Ukishachagua hapo, ukimaliza brilliant unaweza kuipandisha kidogo. Hapo tumemaliza kwenye ngazi hii ya chini. Pia tulisema hii unaweza ukailoa. Mfano tuweke lead voice ya trumpet. Ukisema hii trumpet isikike kwa ngazi ya chini tutafanyaje? Nitamia kwenye tuloa hapa. Namrudisha juu. Nikichanganya hapo nikipiga. Ukishatengeneza sauti kama hivyo, baadaye unakuja either uruhusu tremolo. Tremolo hii ukiweka inamaanisha ni kwa sauti zote sasa ya kwenye kinanda ulizoziseti itakuwa inasikika na tremolo fast. Kwa hiyo unaweka tremolo kwenye sauti zote ulizoziweka. Hii U-Fruity voice na L-Fruity voice nitakufundisha jinsi ya kuitengeneza hii. Hizi ni sauti pia zinajitegemea, unaweza ukatengeneza sauti peke yake kwa kutumia hizi U-Fruity voice. Nitakuja nikufundishe muda si mrefu. Ehe, tumemaliza huku. Baadaye unaichagulia pedo sasa. Ukisha seti sauti zako kama hivi, unakuja kuichagulia pedo. Labda nataka organ hii T, organ huyu, organ namba 1 labda. Naisikiliza hapo, inalia kwenye preset ya 16. Nataka labda iwe na tremolo. Tremolo inakuwa na mtetemeko, mtu anasikia ni kama liteni linapita hapo. 16 ni base lizito zaidi. Nishachagua hapa namba 1, alafu nakuja tena kuichagulia, naenda tena kwenye organ, alafu nichague organ 1, alafu naenda kuiwekea labda base namba 8. Kwa hiyo na balance huku isisikike 8 sana, huku 16 afu huku 8. Sikiliza. Nikiweka 8, nikiweka 16 kote inakuwaje nzito zaidi. Sio, umeelewa hapo? Kwa hiyo sasa unasikiliza ukipiga, unasikiliza na juu. Sauti unaochagua juu na chini inatakiwa walau ziendane, zisitofautiane sana, ziendane kidogo, lakini pia unaweza kuchagua sauti zinazotofautiana, huku ikalia sauti yake na huku ikalia sauti yake. Ndio maana ya kuwa na keyboard mbili. Hapo tushamaliza kuseti base na kila kitu. Baada ya hapo, kinachofuata sasa unaichagulia beat hiyo sauti uliyoitengeneza. Beat labda unataka 2 4, unaenda labda kwenye Latin 1, unachagua labda beat gani, labda tuweke mambo, tuisikilize. Unaweka labda 73.
Hapo umeelewa. Baada ya hayo kutengeneza sauti yako, unakuja kufanyaje? Kuseti, kuisave sasa sauti uliyoitengeneza. Kwa hiyo utabonyeza memory plus, utaangalia namba ambayo haijaseviwa sauti yoyote, labda sauti namba 12, labda kwenye namba 12 hamna sauti yoyote. Kwa hiyo utaminya memory plus, alafu unakuja kuminya namba 12. Ona, umeona eh? Kwa hiyo sauti nikitaka hiyo sauti na biti lake, hata kama kinanda kitakuwa kimezima au ndio unakiwasha, ukija upate tabu, unawasha tu, alafu unakuja namba 12 alafu unaweka itakuwa inalia. Asante kwa kusikiliza. Hapo tumejifunza jinsi ya kutengeneza sauti. Unaweza ukachambua mwenyewe sauti unazozipenda. Yaani kila mtu ana sikio lake. Hapo nimekutengenezea tu kwa ufupi, nimekuonesha jinsi ya kuchanganya mpaka ile sauti hivyo. Ila zipo sauti mamilioni humu. Unaweka ma effect mbalimbali, sauti zinatoka nyingi unazotaka wewe mwenyewe. Asante kwa kusikiliza. Hoja tuendelee na darasa lingine.